Kwamba mpiganiaji wa uhuru Mukami Kimathi amefariki. Mukami aliyekuwa na umri wa miaka 101 alifariki alipokuwa anapokea matibabu hospitalini. Kwa mujibu wa familia yake, mama Mukami alipata matatizo ya kupumua na kukimbizwa hospitali alikokata roho na mwili wake kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee. Rais Ruto ameongoza viongozi wengine nchini na kutuma risala za rambirambi kwa familia.
Viongozi mbalimbali nchini wakiongozwa na Rais William Ruto wametuma risala zao za rambirambi kwa familia Mukami Kimathi kufuatia kifo chake. Mjane huyo wa Dedan Kimathi aliaga Alhamisi usiku akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi baada ya kukumbwa na matatizo ya kupumua. Rais Ruto alimtaja Mukami kama mwanamke shupavu aliyevumilia unyama na ukatili wa mkoloni ili taifa hili kupata uhuru. Rais Ruto alimtaja shujaa huyo kama mtu mwenye uvumilivu hata baada ya mumewe kutendewa unyama. Naibu Rais Rigathi Gachagua amemtaja Mukami kama mfano wa kuigwa na Wakenya wote.
Mukami Kimathi has been the symbol of resilience. She has been the symbol of our defiance to oppression. She has been the mother of our liberation struggle, and she has been the beacon of hope surrounding the freedom fighters and their descendants.
Gachagua amehakikishia familia kuwa serikali itasimama nao na kuhakikisha kuwa Mukami amepewa mazishi ya tajriba yake. Waziri Moses Kuria ni miongoni wa viongozi waliotaja Mukami kama shujaa.
As we are saddened by her demise, we also celebrate her life. And most important, the fortitude and the consistency. Mukami Kimathi never changed her ideals, despite living her life under very difficult conditions, and despite watching as many other of us enjoyed the benefits which her and her husband, Dedan Kimathi, struggled and fought for.
Kinara wa Azimio Raila Odinga alisema kuwa kifo cha mama Mukami kinaashiria kilele cha maadhila ya kupigania haki na uhuru wa wananchi. Mukami aliaga dunia usiku wa Alhamisi katika hospitali ya Nairobi akiwa na miaka 101 akipokea matibabu. Mukami atakumbukwa kama mpiganiaji uhuru wa nchi hii. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.